Sababu nitakupa sababu. Mwezi wa Ramadhani ni baraka na ni neema kwetu sisi, pia ni tiba. Mwezi wa Ramadhani ni tiba. Mwaka mzima wa kula tu, wala vitu tofauti tofauti, sio? Sasa katika miili yetu kuna vitu ambavyo kwamba vinaingia vinatengeneza kwenye matumbo yetu. Sasa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapofunga, basi Mwenyezi Mungu anaondoa vitu hivyo, kwa mfano mafuta yaliyojaa katika miili yetu. Kwa hiyo usije ukaona kama unateseka, unatakiwa kuwa na ibra, uwe na khushua. Hata kwenye swala wanasema utulivu, kwa lugha ya Kiarabu wanasema atumaanina, atumaanina, utulivu, khushua. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nasema tutaendelea na darasa hili mwezi wote huu wa Ramadhani,
Inshallah baba.
na kesho tutaisoma Mitume 25 ya Mwenyezi Mungu. We Hajra, habith la amal. Hivi Hajra, tabia gani ambazo kwamba unazionyesha katika familia yangu? Wewe ni binti ambaye umelelewa katika maadili, umesoma madrasa, sawa, unafahamu kwamba sigara sio haramu, lakini ni makruh, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinakera nafsi.
Lakini sio najisi dingi.
Kama unaona umekuwa na hauwezi kufata masharti, naomba uondoke.
Baba, asa unafukuza huyu ataenda wapi? Wakati kabisa ingawa kwamba wewe ndo mtoto wake.
Nyamaza wewe Sumaia.
Hivi mwanangu, hivi ukitulia kama mdogo wako hivi alivyotulia mwezi mtukufu wa Ramadhani kafunga mdogo wako, hivi huwezi kweli mdogo wangu?
Mnazingua bwana, mimi navaaje kama hivi? Mimi ni shangazi, mimi shangazi. Mnazingua bwana.
Dada,
Mwanangu,
Unasema
omba basi hata msamaha.
simkufuru Mungu.
utavaaje kama hivi?
Sasa dingi, mimi nitavaaje hivi kishangazi kabisa? Yaani mimi nivae hivi hivi sana navaa mama, yaani mimi na mama wote tuvae sawa kweli jamani?
Mwanangu, simkufuru Mungu mwanangu.
Subhana wa taala. Dada.
Mnazingua bwana.
Hajira, mimi nazungumza, unaondoka.
Saidie mwanangu huyu.
Subhana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mume wangu, tumepata mtoto kweli huyu?
Sasa siwezi kukaa na kijana kama huyu mimi katika nyumba yangu. Na wewe unasema ataenda wapi huyu, anatoka wapi?
Hapana baba. Lakini baba huyu ni
Sikiliza.
Yangu taipata, acha bana, kama yangu taipata. Oa oa oa, njoo njoo. Vipi hapa? Mbona nginja nginja?
Wewe sema shida nini muda huu?
Du. Da, sema unajua nini mwanangu? Na shilingi 5 twenzetu basi mwanangu. Au unaonaje mwanangu?
Oya, unanichukulia mimi buguruni, unaniona mimi kimboka? Nitakuchafua sasa hivi mwenyewe unanijua, namaliza kama chizi. Acha ujinga bro, umesikia?
Sasa amekuwa yeye mrembo kwa babake. Sema unajua nini unajua? Sema unajua nini? Mimi sifagili hizo pigo. Kama nini nasema naweza unamudu njoo.
Oya, oya chukuliaje?
Tunaleta mambo yake.
Sema unajua nini? Mimi nilikuwa kama wewe na nikaacha kwa babake, nimeacha ni kitambo sana. Niliacha tu. Nilipeleka Ukonga nikapigwa wawe, alafu sichukulie poa mimi kitambo, sisi mambo yetu hayo. Mjinga nini? Anachukua poa poa. Mimi nilikuwa kama wewe. Uliza kote Keko Segerea pako nijua mimi kwa babako. Mimi kwa kitambo famasiani mimi. Sema umenikuta leo. Sijafahamu kwa babake wewe. Wewe. Mjinga nini wewe, anachukua poa, anachukua hizo nini? Babako. Tutakutana.
Uza uchafu kweli kaa yule bwana anacheza kwenye matope.
Jitahidi hivyo hivyo.
We dada. Dada we vipi? Mbona ubadiliki? Aya, kulikoni? Huko ulikotoka unakuja paka hapa. Unashindwa hata tu kutusalimia. Umekumbwa na nini wewe lakini?
Oya Su, unazingua. Oya Dingi, mwambie ushetani wako nitamvunja sasa hivi, nitamkata mitama.
Thubutu. Piga uone. Bora ningekutupia mbali huko. Yaani bora hata ningesige kuzaa ningekubana tu. Mtoto mshenzi kweli wewe. Pumbavu.
Nazingua bwana.
Habith la amal. Aljununu funun. Yaani uendawazimu upo wa sampuli nyingi sana. Sumaya, endelea.
Sa baby, mimi na shida.
Nini tena mama?
Na shida 10,000.
Sasa 10,000 hela mama. 10,000 sio kitu kwangu. Wewe mwenyewe mimi unajua jinsi gani ninavyokupenda, ninavyokuzingatia. 10,000 nini? Mimi nakupa. Sema nini? Mambo ya zesheni ndo sitaki. Sio mimi nakuhudumia afu kuna mbwa anakaa na kula kula kijinga jinga, nitakuja kumpiga mtu kisichana nini ashinde kutoa haja. Wewe mwenyewe unanielewa vizuri tu. Nikishapiga vitu vyangu na kuaga sielewi, afu yani nakuzingatia mtu aje kula kiasala asala. Oya simaindishi.
Basi sawa, nipe basi na hiyo hela, mbona unaongea sana?
Sema sikilizia, tendia hii hapa.
Sulete na hii. Basi na wewe naye.
Yaani unajua jinsi gani unavyojua kunichanganya, unanichanganya, unanichanganya mimi mtoto watu sielewi, unanichanganya. Sema nini? Twenzetu basi.
Tena.
We usinicheketulie, we vipi wewe? Tena nini sasa? Wewe unajua mimi kila nikikuona nataka tena. We twenzetu kama vipi hapo kila mtu?
Basi jioni.
Ah, wewe usiniletee habari za Zuchu. Wewe vipi wewe jioni tena nini? Tuondoke. Oya vipi di mkubwa?
Hiyo ndio salamu uliyofundishwa kwenu na unajua kabisa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unasalimia hivyo kweli? Unasalimia hivyo.
Oya vipi babu? Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani akiwa itikia. Sema nini? Sijaja kuimba taabu, familia yangu ipo.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam, ndio.
Njoo. Karibu ukae.
Tamam.
Hajira. Umekuja kufanya nini hapa?
Ah, sasa mbona namuita huyu kitumbo? Mimi nakwambia familia unaniletea kitumbo. Rafiki yangu.
Wewe umesema
Nakwambia familia yangu mimi, sasa mimi ukiboge namwambia nini?
Aya, shemeji Nurdin. Shemeji.
Hajira. Mkuja kufanyaje hapa?
Shemeji.
We nini babu, mimi nimefuata familia yangu.
Njoo.
Wewe ndio nawe mwalimu Sharifu.
Huyu naye wa nini? Wewe mbona uelewi manzi? Mimi namwizia Sharifu analetea huyu vipi babu?
Sasa ungesema unamtaka Sharifu.
Wewe.
Sasa Sharifu mimi sina familia yangu.
Unajua ndio naye mwalimu huyo.
Oya mwana vipi?
Sawa. Na taarifa zako mpaka babako nishamfikishia tayari. Mimi kwangu sikutaki hapa, naomba uondoke.
Kwani unataka nini hapa?
Oya.
Hivi unajua wewe na huyu ndio mnashirikiana wote kuharibu hii familia.
Kwani hawa vipi? Mbona unaimba imba ngonjera mimi sielewi mwanangu.
Oya.
Basi tunaimba ngonjera eh?
Sielewi hiyo.
Kwa maneno ya mtaani ya kiuni kufuta futa bangi mnaleta mpaka hapa kwangu.
Oya familia. Kama vipi tu?
Unajua ni wa kike kweli wewe jamani.
Ona, yaani rafiki yangu umekaa mwanangu familia unashinda kunigusa. Ungenigusa familia. Unakuja hapa na kupiga micholesho, si micholesho familia yangu hii.
Unajua tena mambo yenyewe nishaeka huko, mimi nishachukua vitu.
Achana nao familia, karibu tujikatae.
Kwa tuletea mambo kiuni hapa Sharifu, si ndio?
Achana nao wanangu. Ah, tarabu nyingi hapa maskini kwa sababu tarabu nyingi.
Ovyo kweli. Yaani mtu ukija hapa kwenu yani jau kwa maana mimi
Masniti tu hapa babu.
Ah.
Mume wangu kweli kuwa uyaone jamani. Dunia ina mambo. Hao watu nusuru tu.
Mimi shemeji.
Safi.
Kama tulia hapo.
Sasa hizi kwa majina naitwa Jamal, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Sumaya.
Oh, jina zuri kama ulivyokuwa wewe pia. Na maongezi na wewe nataka nikwambie kama hutojali. Ningependa kukufahamu unatokea wapi, ni mkazi wa wapi?
Hivi wewe umenisimamisha hapo unaniuliza kwamba ni umepotea sehemu au kuna kingine?
Mimi ni hapa hapa, sio kupotea njia, na kama kupotea njia basi nimepotea kwako wewe mrembo.
Naomba niondoke maana nimeagizwa nachelewa.
Nisikilize basi, wala ninachotaka kukuambia.
Wewe kijana, unaweza vipi kunishika mkono wangu wakati fika unajua sasa hivi Waislamu wote tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, unakuja unanishika, hujui kama unanitolea uzo eh? Hivyo una akili?
Hata kama nimekusimamisha bure, lakini baibui baya mwenyewe mbaya. Chana huku mavazi meusi.
Shogangu, niambie habari za jana kwenye mihangaiko yako, ulipata shilingi ngapi?
Shoga yangu jana acha kama nilivyokuambia ile kwamba leo nadhani nuksi nuksi. Yaani jana sijapata hata mia mbovu, ila nimeondoka na tambo ile hapa. Si mbona leo nipo na tambo jipya?
Kumbe upo na tambo shoga.
Jana kanizingua eti anataka kunikopa, nikamwambia baba we, hapa hamna mkopo, hapa ni cash cash.
Imekuwaje?
Ndio nikamwambia babu nipe tambo, ukipata hela utanipa hela, nitakuachia tambo hiyo.
We naye shoga yangu. Mimi shoga yangu sikufichi, jana sijakopa. Kama unavyonijua mimi sipoi. Mtu agusi mwili wangu bila hela. Unanijua natembea na kisu. Kama sio kisu kiwembe.
Wewe naye nitakuja kukuzuru siku moja.
Wewe vimzuru nani mimi huyo? Hapana. Au shoga yangu nina hela ndani. Mpata jana milioni 1.
Wewe tena unapoaga?
Kwa hiyo vipi, tunahama kule tulipopanga?
Yaani sasa natamani tuhamie hata Masaki.
Masaki kwa kukopa kwako na visimu vyako. Hiyo kodi tutadacha peke yangu.
Hata ulipi peke yako shoga yangu. Leo nitajitahidi kama nikitoka nitatafuta hela tutalipa wote.
Sara.
Feti, Sara. Feti, mambo?
Poa.
Mzima?
Poa, mzima.
Sara.
Niambie, uko poa?
Feti. Vipi?
Safi, mbona leo kama mna vibe?
Mrembo.
Hamna, tumewaona warembo nini? Tunajua wamekaa.
Na huku nako mnatokea wapi?
Eh?
Ah, we nawe.
Mmejani?
Kama kawaida.
Tumejaa kama kawaida.
Sasa tunakosaga. Sasa tukosaga mambo kama hayo kama kawaida yani.
Eh?
Unajua?
Sasa umenikosha sana. Hebu simama.
Fanyeje?
Zunguka kwanza.
Kwa leo na bei gani?
Yoyote unayotaka mama. Kwa juzi ulivyonifurahisha, yoyote nakupa.
Umenimisi kweli.
Inuka mama.
Mtoto ataniua yani.
Mani?
Angalia anachofanya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.
Unajua ile show umenipa nzuri sana. Kweli.
Nini
Salamu alaykum jamani.
Salamu alaykum.
Ah.
Jamani, huu ni mwezi mtukufu, mnafanya mambo ya ajabu.
Hapo wewe sitane kibonge, mbona unatuingilia sana kila sekta tunayo? Unatuingilia kila sehemu kwa nini? Tumekukosea nini? Au umetumwa wewe?
Yaani ndugu zangu, nikajua kwa maneno yale ya siku ile niliyokutana na nyinyi niliwaambia. Nikajua labda mmebadilika kidogo kwa mwezi huu. Lakini bado na mbele, yani mnashikana najisi, mnatiana yani.
Wewe unajua najisi wewe? Au unataka tukushike wewe? Unataka tukushike wewe?
Afu unajua nini mpenzi wangu? Huyu sio mara ya kwanza wala ya pili. Anatufuatia fuata maisha yetu, sijui ana shida gani.
Ah, ndo anga yenyewe.
Kwanza yani mimi naombeni niache. Si nichukue fimbo nikuchalange wewe. Hivi wako kuna wazazi wewe? Kila mtu kalelewa na familia zake.
Au kama vipi tunamchane chane.
Wana tuingilia sisi vipi? Au unawataka wewe? Eh?
Lakini ndugu,
Unawataka wewe lakini wewe ngedeni pole wewe mimi nitampasua wewe mnajua.
Ngoja usiwe mkali.
Hivi mbona unajikuta nani kwenye dunia hii? Ramadhani. Wala Ramadhani shangazi yako nyoko wewe. Toka! Hebu kwanza wewe unasubiri nini? Simtaki.
Oa wewe na mkazo wangu na wewe tokeni basi.
Yes, tokeni.
Ngoja
Mbona uelewi?
Yes,
mwache.
Tutakuvua hizi nguo sasa hivi, sawa?
simtaki vipi?
Tutakuvua sasa hivi. Naomba uondoke, utoche na maisha yetu.
Yaani wao kwa anajikuta nani kwenye dunia hii? Ramadhani ukampelekee babako huko alokuzaa mbwa nyie.
Tena siku nimkuta kwenye anga zako. Nitamchana chana na viwembe yule.
Mimi yani
Baby.
Anatupanda sana kichwani, wewe hujui tu. Yaani hii sio mara ya kwanza wala ya pili. Anafuata fuata sana maisha yetu.
alafu mimi sijalizika yani, mimi sijalizika.
Si kwa nini? Mimi kashanilibesi kumpa. Sijui ukoje.
Si ni wafate wale.
Basi, sasa si tupo na sisi, achana nao.
Kwanza ashanikata vibe lenyewe kama vipi na nyie ondokeni. Totoke sehemu yoyote.
Tena.
Tokeni bwana. Tokeni. Tokeni.
Feti.
Nimewambia tokeni. Hivi nyie mnanielewa?
Ngoja.
Ah, tomba mbwa nyie. Kwani hao jamani, yani siku yote ile imeharibika yani.
Jana tumekutana na Sitani Kibonge katuharibia issue zetu kwa mpaka hela wengine hatujapata. Leo tena anakuja kuongea ujinga wako.
Eti salamu aleikum. Yaani jamani. Hii salamu aleikum hii. Ngoja nikutane naye kesho. Na mvua hizi nguo afu atembee babani afu aseme salamu aleikum yake.
Yaani mimi sio kesho, kwanzia sasa hivi natembea na kisu hapa. Nikikutana naye alichovaa na chana afu nione kama yeye atutembea uchi anavyosema sisi tunatembea uchi.
Kwanza kashani kata vibe. Mimi sitoki leo kama vitu agize bia twenzetu nyumbani tukalale.
Ya, mimi mwenyewe hapa sielewi. Si umesema mzigo upo?
Upo twenzetu kama vipi? Ah, yaani naokota viatu vyangu hao pumbavu hao wamenikera sana.
Tuondoke. Na simu unajiachia.
Mungu hao. Salamu alaykum, salamu alaykum mimi babake. Mimi babake nauliza. Mtondoke huku nyumbani.
Twenzetu.
Mimi babake nyoko huyu. Salamu alaykum. Salamu alaykum, salamu alaykum dunia nzima salamu alaykum wao wanaitwa wao eh.
Unajua sitaki kukuangalia, yani sitaki kuwa na wewe. Sijui Mtoto. Yaani una mapo fulani hivi kitandani yani. Mungu. Nafurahi sana kupata.
Jana siku na maneno kama kweli vile.
Au wewe utalikwa nani?
Nataka ndio maana muda huu niko na wewe.
Yaani mzuri sio nje tu. Yaani hadi ndani mtoto unanifurahisha wewe. Mtoto wa Kitanga ni Wa Makonde. Mtoto na balaa wewe.
Sasa kwa hiyo baby, mimi sijaridhika mwenzangu.
Wewe unataka tena?
Ndio, nataka tena.
Usinichanganye mwenyewe niko nataka hivyo hivyo, sema niko naona aibu kukuambia.
Alafu sasa baby, nikwambie kitu. Leo mimi nalala hapa hapa.
Ah, jamani mtoto taniua.
Mimi leo sitaki hata kuondoka.
We, tulia kama chizi, yani tulia kama chizi. Mimi nafika maskani sikukuti, kumbe hapo uko na waseki.
Oa, oa.
Oa, tulia, tulia, tulia. Tulia poa. Tulia. Tulia poa. Unanijua nitamaliza kama chizi.
Majirani!
Nyanyuka kwanza, nyanyuka. Oya, eh. Nyinyi ndio mnajua kuna madam za Mnaleta ubisho mbele ya kazi.
Majirani!
Oya, eh. Vua viatu hivyo. Shamba wewe. Oya. Unanijua mimi na tunaenda kumalizana nyumbani. Pita hivi.
Mimi siendi na wewe.
Oya, Feti nitakucheketua sasa hivi, unanijua kuna dada kushakula hela zangu nyingi tu. Pita hivi. Twende huko.
Hajira,
Vipi Jombi?
Unavaaje nguo fupi kama hizi mwezi mtukufu wa Ramadhani huu?
Shaanza tarabu zako. Umetumwa nini na shoga yako?
Inna lillahi. Hajira, wewe badilika basi. Mtoto wa shehe wewe.
Jombi, fanya yako babu.
Bwana Sheikh Jabir. Bwana Sheikh Jabir.
Sheikh Mohamed.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Kwema kwema.
Kwema, karibu.
Asante asante.
Karibu.
So ungekaa tu.
Kaa tu. Sumaya. Leta kiti. Leta kiti Sumaya.
Sasa nimekuona Sheikh.
Karibu sana.
Allahu Akbar. Vipi Sheikh, naona unapunga punga hewa hapo.
Leta kiti. Najisomea somea kidogo.
Ni kweli.
Jua.
Salamu
Wa alaykum salam.
Sumaya bwana.
Naona binti yetu tumeshakuza sasa.
Mashaallah.
Mashaallah. Sheikh Jabir, wewe ni rafiki yangu
Sana.
na tupo wote muda mrefu. Wakati natoka kuswali msikitini nimepita hii njia ya hapa hii katikati.
Wewe ulipitia hivi?
Nimepitia hivi.
Nilipita hii ya huko.
Nimekutana na huyu binti yako Hajira. Nasikitisha.
Hajira sasa hivi naona anavaa nguo ya uchi mtupu. Nimejaribu kuzungumza naye pale, majibu aliyonipa shehe sio kusema kwa kweli. Hayapendezi. Amekuwa na majibu ya hovyo, yani hovyo, unajua hovyo? Ya hovyo kabisa.
Unajua Sheikh Muhammad, nikukatishe kauli yako.
Naam shehe.
Sheikh Muhammad bana, huyu binti Hajira tabia zake zimekuwa chafu sana, na kwa matarajio yangu mimi kutokana na elimu ambayo nilimsomesha ya madrasa mbalimbali,
Naam.
niliamini yeye ndo atakuwa mfano kwa mdogo wake huyu Sumaiya.
Sawa namuona shehe.
Lakini cha ajabu huyu Sumaiya ndo amekuwa binti bora kabisa. Yaani imefika mahala mimi nimeanza kumuombea dua mbaya Hajira kwa sababu ya tabia zake. Yaani mpaka mama yake sasa hivi anajuta kumzaa mtoto yule. Ni msiba kweli kweli.
Mzito shehe.
Ila tuendelee tu kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kujalia familia zetu ziweze kwenda kwenye njia iliyonyooka, sirata mustaqim.
Bwana shehe, hivi mitihani tunayokutana nayo sio kwenye familia yako tu, hata familia yangu mimi.
Ndio
Yule kijana wangu mwenye marasta marasta,
Sharifu.
yaani afadhali ya huyu Sharifu amebadilika sasa hivi, amekuwa afadhali hata chui. Unaweza kapanda juu ya mtu japokuwa hata na yeye anaweza kapanda akakuacha, lakini ukikutana na Sharifu sasa hivi umekuwa kama ule wimbo wa zamani Masudi, ukikutana unatakiwa umpitie mbali. Amekuwa bwana Sharifu. Sharifu sasa hivi ndani kwangu hata ukiweka chochote kitu lazima mtu yani lazima aondoke nacho. Mke wangu Binuru pale akiweka tu hela labda mezani anachukua. Yule mdogo wangu Nurudini kaibiwa viatu juzi. Kwa viatu vyake amevihifadhi pale, kasafisha. Ukikaa naye kuja kumuuliza majibu anayotoa, kwa kweli Mwenyezi Mungu tu ambariki, amsamehe anayoyafanya.
Ila ninachokishangaa mimi, vijana ambao wamekengeuka na kuwa na tabia mbaya ndio vijana ambao wamesoma elimu ya dini, wanafahamu kila kitu. Nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimewakuta. Ila kwa baraka za dua zetu na baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuendelee tu kutarajia mema, tuendelee kuomba kwa kweli.
Na hata hilo unalozungumza wewe ndio maana hata mimi nakuwa na kipaumbele nalo sana kumpigia kelele, sichoki kumpigia kelele. Kwa hiyo shehe bwana, mimi nilikuwa tuna haya machache, afadhali nimekukuta hapa.
Sasa
Tujaribu kukaa na vijana wetu tuangalie njia wanazopita sio sahihi.
karibu sana, nikajua umekuja leo tu, subirie mpaka muda.
Hapana shehe bwana, mimi nawahi. Nawahi shehe wangu.
Ungesubiri hata muda magharibi hapa tuende tukasali, alafu tuje kufutari.
Kwanza leo shehe wangu naomba tuje tufuturu wote.
Naam. Shehe wangu, sasa mimi hapa nimeandaa vitu bwana.
Muda ukifika. Shehe sawa, tunaweza tukaanza huku tukaja huku. Yote heri.
Basi twende shehe.
Hai inshallah.
Sumaiya.
Inshallah.
Sumaiya. Njoo toe viti hivi. Unaona huko anaweza akachelewa huko. Ngoja nipeleke.
Mwamba. Sheria.
Sho, uhakika.
Fresh.
Mbona kinyonge mwanangu, afu sijakuzoea hivyo kabisa yani.
Ali baba. Jombi.
Nini shida?
Sio poa. Yaani ninavyokuambia yani nimechanganyikiwa. Yaani tokea jana mwanangu sijaishi poa mpaka hapa dakika hii nione hapa niko dakika hivi kwanza niende kwa Sadali nikatoe vitu labda nitaelewa.
Sadi hayupo mwenyewe, nimetimba sijamkuta pale.
Sasa sikia nikwambie mwanangu, sichonitokea mimi. Wewe yule manzi si unampata?
Si ule mazi yako kile kichula kile cha pale kati.
Jana simkute na choko mmoja hivyo amekaa kudadeki.
Ah!
Wewe mwenyewe unajua lakini mwanao sio kinyonge sio nini, nikaingia nikaanzia vagi, nikaondoka zangu na mbala.
Nakufahamu vizuri mwanangu.
Natoka sasa nije kukutafuta tukaanzisha yani tukapange majeshi vizuri.
Eh.
Nikakutana na yule Chapombe, anaanza kuniimbia taarabu, ananiambia mimi eti anaanzaje kutoka na mimi? Anaona shakazi.
Bora dharau hizo mwanangu juu.
Oya, nikamkanyagia. Narudi nyumbani faza anazingua. Jana ilikuwa siku yangu mbaya mwanangu. Afu sijakuona kutwa nzima mwanangu.
Ah, uko mwanangu mieyusho mwanangu wezi mimi nimetoka home yani. Yaani bloka nikanyagia kinoma noma.
Mambo ya taarabu kila siku mimi nakwambia tufanye mazingira kama vipi tusepe tukaishi maisha yetu.
Sema nini? Huyo boya huyo mwanangu unapaka unapajua mwanangu. Unapajua?
Oya napajua yani oya yani hapa mimi nina gazabu sielewi mwanangu sielewi.
Oya sikiliza, sisi katika harakati zetu hatujawahi kufe.
Hatujawahi kufeli.
Afu hakuna choko anaita uchoko kwenye anga zetu.
Kwenye himaya baridi.
Kama vipi tumkimbie.
Mimi ndio maana sikupingi.
Ajui kama kitengo.